Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wake wa 22. Na jambo la kwanza tulipoanza niliongea juu ya broken altar, madhabahu ambayo yamevunjika ama yamepasuka. Tukapata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake wa 30 inasema, and Elijah rebuilt, repaired the broken altar of Jehovah. Na nikaongea ni mambo gani yanavunja madhabahu. An altar is a gate. Kwa Genesis 28:17, an altar is a gate. Ni lango la kukupitisha uingie mahali fulani. Na sasa leo nataka kuongea na ni nini inakuunganisha na madhabahu. Na kuna mambo manne nitazungumza kwa dakika chache hizi zinatuunganisha na altar. Tusome katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wake wa 22 mpaka 24. Then the Lord said, behold, a man has come like one of us become, behold, the man has become like one of us, to know good and evil. And now let us put out his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. 23. Therefore, the Lord God sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken. 24. So he drove out the man and placed a cherubim at the east of the Garden of Eden and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life. Sasa huyu ni Mungu amechukua mwanadamu akaumba kwa mfano wake na akasema, nimekuweka hapa, nataka uanze kunitumikia na ulinde vitu vyote ambavyo nimekupa na nimeweka hapa. Mwanadamu katika roho yake, maandiko yanasema mwanamke akaona matunda inapendeza kwa macho, akachukua akayala. Wakati huo mabaya yakukuwa yamekuja, mpaka wakati Adam, mtu Mungu alimuongelesha kuhusu mambo ya Eden, alipo yale matunda, na ndio macho yao yakafunguka, wakaona wako uchi. Katika ulimwengu wa mwili walibaki wakiwa Adam and Eve, lakini kwa ulimwengu wa kiroho walibaki wamelaaniwa. Tunaweza kuwa tunatembea tunasema tuko vizuri, lakini kwa ulimwengu wa kiroho kuna vile tumekaa chini ya laana. Kuna mambo yametukamata. Mtu in the physical ako sawasawa, mtu amesoma, mtu ako na ndoa, mtu ako na watoto na wajukuu, lakini katika ulimwengu wa kiroho amefungwa. Maana madhabahu ya Mungu Eden ilikuwa ni altar ya Mungu ameweka mahali walikuwa wanakutana. Mahali walikuwa wanakutana wanaongea na Mungu, lakini wakati walifanya kitu kiroho, Mungu aliwatoa katika madhabahu. Kuna vitu tukifanya kwa ulimwengu wa kiroho vinatutoa katika altar. Tutabaki bado tunakuja kanisani, lakini madhabahu haitutambui. Tutakuwa tuko kanisani, lakini mambo mazuri hayafanyiki kwetu. How many times unaenda kuombea mtu hivi, haupewi neno lake? Lakini kusema Yesu nakupenda anasema, kusema Yesu ni Bwana anasema, but in the spiritual huyu mtu hapatikani. Katika ulimwengu wa kiroho huyu mtu ni stranger. Yule mtu ni mgonjwa kweli, lakini ukimwombea haponi, kwa sababu kwa ulimwengu wa kiroho hapatikani. In the physical wanapatikana, but in the spiritual hawapatikani. Kitu gani kiko katika madhabahu ya moyo wako? Tukijaribu kuangalia haya madhabahu kwa ulimwengu wa mwili, hatuwezi kuona kitu. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinaendelea hapa. Tukiangalia katika ulimwengu, when somebody prays, mtu anapoomba utasikia anapiga kelele, ni maneno ameongea, lakini kwa ulimwengu wa kiroho inaitwa prayer. Tunawezaje kutofautisha prayer na kuongea? Kwa sababu maombi yanafikia Mungu, maneno yanafikia watu. When I'm talking, naweza kukufikia katika akili, lakini kwa ulimwengu wa kiroho kuna maneno Kuna kitu kinazaliwa in the spirit kupitia kila ambacho ninaongea. Leo ninaomba maisha yako yabadilike. Nasema ulimwengu wako wa kiroho ubadilike kwa jina la Yesu. Kitu cha kwanza kina eliminate watu kwa madhabahu, fighting against your spiritual father. Kupigana ama kukejeli baba yako wa kiroho. Watu wengi leo katika ulimwengu wao wamepigana na pasta, wakamsingizia, wakamchukia, wakaenda kanisa lingine. Ile wevu ya laana bado inakutafuta. Unakuja unajaribu kuombea ule mtu kwa sababu amepigana mtu wa Mungu, hata wewe ukimuombea hawezi kufika. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 36:15, ukisoma Mungu alituma manabii mara kwa mara waongeleshe watu wake habari zake, lakini watu wake wakadharau maneno ya Mungu, wakachukia manabii. Walipochukia manabii, Mungu aliwachukua Babylon, wakateswa, maana wakupokea message na messengers. Kuna message na kuna messenger. A message huletwa na messenger, na sometimes mwenye amebeba message hafanani.